Ofisi Rais na Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo akiwa fika hapa na watendaji wengine wa Tume ya Mipango kama sehemu ya kusindikiza mwili wa Mafuru ambaye alikuwa akihudumu katika Tume ya Mipango, tume ambayo iko chini ya Mheshimiwa Waziri Profesa Kitila Mkumbo. Na wakati huu taratibu wa kutoa mwili huo ukiwa unawekwa sawa kwa ajili ya kutoa mwili huo na kuingiza hapa hospitali ama katika chumba hiko cha kuhifadhia miili cha hospitali hii ya jeshi ya Lugalo. Kama ambavyo unaona shughuli ya kutoa mwili kutoka katika gari hiyo ya ambayo imebeba mwili huo inafanyika hapa, tayari kabisa kwa ajili ya taratibu wa heshima za mwisho ambazo zitatolewa katika ukumbi wa Karimjee, Dar es Salaam. Naam, hivyo ndivyo ambavyo mwili huo wa marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru na tolewa hapa katika gari na kuingizwa katika mochwari hiyo ama chumba cha kuhifadhia maiti hapa katika hospitali ya jeshi ya Lugalo. Na tutapata nafasi hapa ya kuzungumza na waombolezaji ambao wamefika hapa, lakini pia viongozi mbalimbali ambao pia na wenyewe wamefika hapa katika hospitali hii ya jeshi ya Lugalo. Kama ambavyo unaona viongozi mbalimbali wakiwa wanaendelea kutoa pole kwa familia kwa namna ambavyo msiba huu umekuwa mzito kwa wanafamilia. Kama ambavyo unaona viongozi mbalimbali na wanafamilia wanaendelea kupeana pole kwa msiba huo mkubwa, msiba mzito. Kwa kweli hili limetuumiza sana kama Watanzania. Kweli awamu hii tumeumia sana pia kama Watanzania kuondokewa na kiongozi mashuhuri, mtu ambaye alijitoa sana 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 kwa ajili ya kuipambania Tume ya Mipango, lakini pia taifa letu la Tanzania kwa ujumla wake. Kama ambavyo unaona hapo viongozi ambao wamejitokeza mbalimbali ukiwa wanaendelea kuomboleza na wanafamilia ambao na wenyewe wamefika hapa, ndugu jamaa na marafiki. Ni huzuni ambayo Tugubika kama Watanzania kwa msiba huu mzito ambao tumeupata.
Mwanawake mpendwa wake Lawrence Mafuru
Naam,
waliosafiri kutoka nchini India mpaka hapa Tanzania, na wao pia
ni huzuni, lakini pia tunaendelea
hatuwezi kusahau wala kuzika. Imekuwa sehemu ya maumivu kwa ndugu, imekuwa sehemu ya machozi kwa marafiki, lakini pia imekuwa ni sehemu ya sintofahamu pia kwa wanafamilia.
kufurahia ama kusherehekea maisha ya ndugu yetu Lawrence Nyesebwa Mafuru ambaye ametoka.
Unaoona hao ni ndugu, unaona hao ni familia ya marehemu Lawrence Mafuru. Na sasa ni dhahiri bin shairi mwili umekwisha kufika Lugalo Hospital kama
Wakati huu tutapata nafasi ya kuzungumza na